La pili, ningetaka kuongelea hii swala ya affordable housing. Wakenya huku nje wamekuwa wakilia sana, ni kwamba wamekuwa wakikatwa pesa na yani ni kama wanalia ni kama ambao hakuna mkakati haswa ama yani hii hakukuwa na labda public participation ya kutosha ndio waelezwe vizuri. Wakenya wengi wanaonelea ni kama haifai ama hii mswada ni kama haiwasaidii. Sijui kwako uko na usemi gani kuhusiana na swala la affordable housing?
Mimi nataka kusema hivi, hakuna kitu, hakuna ubaya na affordable housing.
Okay.
Hata sisi kama Azimio katika ile manifesto yetu tulikuwa na affordable housing. Hata sasa kusema sisi ndio tulikuwa naye, wao hawakuwa naye, wameiga tu ile yetu.
Yeah. Yeah.
Manake yani malazi, shelter iko katika, ni moja ya haki ya kibinadamu, iko katika katiba yetu. Katiba yetu imeweka haki tano muhimu: right to life, yani haki ya kuishi.
Ya kuishi.
Pili, right to food, haki ya kupata chakula. Tatu, right to shelter, eh?
Shelter.
Ni right to good health.
Kabisa.
Na tano, right to education, yani afya na elimu.
Elimu.
Hizo ni haki ya kibinadamu. Hatutaki watu wetu wawe wanalala nje kwenye barabara, hawana malazi mazuri. Na hii ni kitu ambayo imefanyika katika nchi zingine. Serikali zetu tangu huru imesahau mambo ya malazi. Serikali ya ukoloni ilikuwa inafanya vizuri zaidi. Ukienda Nairobi utapata zile ma estate zilijengwa na serikali ya ukoloni: Kaloleni, Shauri Moyo, Makongeni, Kariakoo, Kariobangi, Ofafa na kadhalika, hata Kisumu, hata na Mombasa. Lakini baada ya haya watu walikuwa wanaanza kuja kuingia mijini, lakini serikali ya wakati huo ikasema, wakafikiri ati ni kitu ambayo inakuja kwa sababu watu wana hamu na hii mambo ya uhuru. Ati mzee akasema ati watu warudi mashambani. Alitoa amri ati watu warudi mashambani. Hata nyimbo ikadungwa, mzee kasema rudi mashambani, hakuna kazi. Watu wakarudi mashambani, hawakupata kitu cha kufanya. Mara moja wakarudi mjini, lakini kulikuwa hakuna malazi. Wakaanza kujenga hizi inaitwa yao peke yao, kila mtu na kujenga yake hapa na pale, hizi shelter zikaitwa at informal settlements. Hizi informal settlements imekuwa baadaye ikaitwa sasa ni slums au informal settlement. Na utakuta mahali kama Nairobi, asilimia 60, 60% ya watu ambao wanaishi Nairobi wanaishi kwenye informal settlements. Ukienda Mombasa hivyo, ukienda Nyeri hivyo, Kisumu, Nakuru, hata hapa Meru. Sasa hizi informal settlement hakuna amenities, hakuna sewage system ya kuchukua taka, hakuna maji zingine, hakuna barabara ndani yake. Moto ikizuka namna hii, watu wengi wanakufa au mali mingi zinapotea. Sasa mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi na manyumba, awamu ya kwanza, mimi ndio nilibadilisha ile housing policy, nikaleta amendment ya housing policy hapo katika bunge. Nilikuwa nimezuru, nilienda nchi zingine kuona vile walitatua hii shida. Nilienda Korea Kusini, nilienda Malaysia, nikaenda Singapore, nikaenda Hong Kong, nikasoma vile walikuwa wamefanya hii maneno, na nikarudi nikasema tunaweza kufanya hii. Kuna kitu inaitwa slum upgrading program na ile ingine inaitwa affordable housing program.
Lakini hii sasa affordable housing program sio ati iko kitu inaitwa one size fits all. Unajenga nyumba, unakuwa na mchoro moja ambayo unajenga hapa Meru, ingine unajenga Nakuru, namna hii. Inategemea. Eneo zingine unajenga mabungalows, inapangwa. Vile walifanya kule Korea, wengine wananchi wanasaidia na serikali. Wananchi wanatoa ardhi, wanatoa ardhi, wao vilevile wanatoa labor. Na serikali inaleta nini, building materials. Kwa mfano, ya kuezeka ile mabati au tiles, na madirisha na mlango. Watu wanakuja wenyewe, wenye kwa wenyewe wanafanya. Matofali wao ndio wanachoma pale ya kujenga hizi. Wanachangisha pesa ya kuleta simiti ya kujenga. Fundi wako pale. Hizi katika kwenye reserve. Unasema, wiki hii tutajenga kwa fulani, nyumba fulani. Wiki ijayo ni yako. Kingine ni yangu. Unajenga namna hiyo. Hivyo ndio walifanya kule Korea. Wakaboresha zile miji ya kienyeji, wakatoa watu kwenye pale watu wanaishi. Kwa mfano hapa Meru utakuta watu wamejenga hovyo hovyo hapa na pale, bad use of land. Sasa watu wanakuja kwenye settlement hapo. Sasa hii settlement mpango inakuwa plan na serikali. Manyumba ziko hapa, zimejengwa, kuna barabara katikati yake, ili sasa unaweza kuleta zile services kama maji, kama stima na kadhalika. Alafu malingine inajengwa shule, ingine inajengwa health center, ingine inajengwa soko, ingine ni pale ya watu kufanya kazi, alafu pale ingine ni social amenities ya watu. Hapo sasa umesuluhisha mambo. Kwanza, malazi, shelter. Pili, kazi. Tatu, elimu. Nne, afya. Umeangalia hiyo, inakuwa self-contained settlement. Hii kwenye reserve. Kwenye miji vile vile tunafanya hivyo. Tunafanya hizi slum upgrading. Na mimi tulikuwa tumechora mfano. Tulikuwa tunafanya na UN Habitat. Kibra ilikuwa ni mfano ambaye bado haijakamilisha, manake tulipoanza ndio tukatoka kwa serikali. Hii tulikuwa tunajenga manyumba, tulikuwa tumehamisha watu. Kwanza tulijenga, inaitwa, kabla hujatoa watu, unajenga what is called a decanting site. Pale ambaye sisi tulipata ardhi kwa jela ya Lang'ata, tukajenga manyumba pale. Tukatoa watu kwa slums, tukaenda tukawasettle pale. Kisha tukaja sasa tukabomoa hizi manyumba ya slums, tukaanza kujenga sasa high rise buildings. Phase one tulijenga hizi manyumba, lakini haikumalizika, manake tulikuwa tujenge soko, tujenge workshops, okay? Alafu tujenge hospitali. Ili sasa itakuwa kuna mahali ambaye hawa watu wanakwenda kufanya kazi, kutengeneza bidhaa. Alafu kuna soko pale ambayo wanakwenda kuuzia hizo bidhaa zao. Sasa watu wale wadosi ambayo wakitoka kule ni wanakuja pale na wananunua hii. Sawa, watu wako nani, manake kuna kitu inaitwa unemployment. Umesuluhisha mambo ya nyumba, malazi, mambo ya kazi, mambo ya elimu, na umesuluhisha mambo ya afya. So, sasa wewe kwenda tu kujenga manyumba ati affordable housing, watu wanaenda kwa nini, Ati wataenda kulipa, watalipa, wanapata pesa wapi?
Kidogo, Bwana Prime Minister, ukiendelea, umetaja decanting sites, umetaja kitu kwa kimombo labda naweza sema everything under one roof, yani unaweka kila kitu pamoja ambayo kuna inaangalia malezi, education na hiyo mambo yote umetaja.
Hakuna kazi.
Unadhani labda hiyo ndio inakosa kwa mpangilio ya serikali iliyoko saa hii? Maanake umetaja pia hiyo mpango mlikuwa nao ya affordable housing. Unadhani hiyo ndio kitu inakosa, ndio maana Mkenya anapinga sana haya mambo, ama kulingana kwa akili yako ama mafikiria yako, ni nini ndio inakosekana kwa huu mpango? Maanake Mkenya anaonekana kuupinga sana.
Hii mpango kwanza, huwezi kusema ni mpango, manake hawajatangaza Wakenya waelewe.
Okay.
Ukitaka kuleta mambo kama haya mapya, kama mimi ningekuwa wao, tulipoingia kwa serikali na Kibaki, tulishauri Kibaki na tukakubaliana tufanye kongamano ya Wakenya, waeleze mabadiliko ya mfumo ya serikali. Tukaenda kule Bomas of Kenya, tukawa na mkutano, mjadala kwa wiki mzima. Tulileta watu kutoka eneo zote, wakati ile ilikuwa ni districts, district zote za Kenya, wakaja pale. Ilikuwa inaitwa The Kenya We Want Conference. Maanake tunabadilika mtindo. Ya Nyayo ilikuwa naenda kulia, sasa tunataka kwenda kushoto. Okay, na hii ni mabadiliko ambayo tunaleta hapa. Ukileta kitu kama hii, kama mfano affordable housing, ni kitu muhimu sana na it's a major introduction kwa mpangilio ya watu na ita affect maisha ya watu, na utahitaji watu wachangie kiushuru, mpaka watu wenyewe wawe na imani ati watafaidika kwa hii maneno. Okay? Alafu it cannot be one size fits all. Mpaka uangalie kuna watu ambao wanahitaji manyumba, wengine ambao wanahitaji manyumba. Unaweza badala ya kuweka ushuru, unaweza kusema watu watalipa madeposit, wale ambao wanahitaji manyumba watalipa madeposit hizi. Hiyo deposit inaweza kuwa hata kubwa zaidi kuliko ile ushuru ambao unatoza kila mtu, hata yule mama mkongwe ambaye ako njiani kwenda kaburini yake. Unahitaji yule jamaa ambaye tayari ako na nyumba, anajua hata kwenda kwa hiyo manyumba ambayo unataka kujenga na kadhalika. Angalia ile mfano ambayo imefanyika katika nchi zingine, na unaweza kupata suluhu, lakini vile wameleta, watu wanapinga kwa sababu wengi watu hawajaelewa. Ha? Na hiyo ni muhimu zaidi. Na wao wenyewe hawajaweka sawasawa hata kwenye maandishi kwa njia ambayo inaweza kuridhisha mtu ati kitu inaweza kunisaidia. Ha? Ndio sababu unaona kuna pingamizi. Ndio.
Hapo nimetosheka, umejibu ya kutosha vizuri. Labda nikupeleke kwa swali lingine, nikupeleke kwa mswada, kwa mambo ya cost of living. Tukiangalia hivi majuzi, maisha ya Mkenya imekuwa inapanda juu, gharama ya maisha, kila kitu inapanda. Leo ni unga, kesho ni petroli, hiyo siku ingine ni kitu ingine. Sijui kwa mafikira yako, sijui unadhani nini ndio inahitajika.